Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Yesu Kristo, chaneli yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na vile maandiko yanavyosema. Somo letu la leo tutasikia kutoka Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 13 hadi wa 15. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Akamwambia, "Mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?" Akawaambia, "Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo." Mpendwa mtazamaji, somo letu la leo linagusa mistari ya 13 hadi 21, lakini kwa somo la leo tutafanya mstari wa 13 hadi 15, alafu sehemu ya pili tutafanya katika somo litakalofuatia. Maisha aliyoyaishi Yesu hapa duniani yanatupa picha na tabia ya Mungu. Mungu ambaye hatumuoni kwa macho yetu, lakini alikuja katika mwili. Yesu aliishi duniani na tabia yake iliweza kumuonyesha Mungu. Sehemu nyingine Yesu aliwaambia wanafunzi wake akisema, "Aliyeniona mimi amemuona Baba." Katika mambo ambayo siku ya leo tunayaona ni vile ambavyo Yesu aliweza kuongea na watu mbalimbali na jinsi ambavyo alisikia maombi ya watu. Katika mstari wa 13 tumeona mtu mmoja katika mkutano ambaye alimsimamisha Yesu katika mkutano uliokuwa umejaa. Maana tunasoma katika mstari wa kwanza kwamba watu walijaa, walikuwa wanakanyagana. Lakini kuna mtu hapa alimuuliza Yesu au alimuomba jambo Yesu, na Yesu akaanza kumhudumia. Tunajifunza kwamba Yesu anapokea maombi ya namna nyingi. Anapokea maombi ya watu binafsi, anapokea maombi ya wanafamilia, anapokea maombi ya vikundi. Yesu aliitikia maombi tofauti tofauti. Na hapa tunajifunza kwamba Mungu anasikiliza maombi yetu yote, naye anatujibu sawasawa na vile tulivyo, na mahali pengi akitunyoosha. Maana wakati mwingine tunaomba kulingana na vile tulivyo, lakini yeye anatujibu huku akitunyoosha kwa sababu ana upendo. Katika mstari huu ambao tumeusoma, tunaona ombi la huyu mtu akisema, "Mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Tunaona Yesu akijibu katika lugha ya kirafiki, anaambia, "Mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?" Kwa maana nyingine, msimamizi wa mirathi. Mtu huyu yeye alimchukulia Yesu kama walivyokuwa waalimu ambao walikuwa wanaitwa rabi katika nyakati zile, walikuwa wanashughulikia mambo mbalimbali katika jamii. Anaweza akaulizwa, akaombwa, akasaidia. Kwa hiyo naye Yesu, huyu mtu alimuona Yesu kama mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakafanya jambo kama hilo, lakini hakujua kwamba anaongea na mwana wa Mungu, anaongea na Yesu ambaye ana uwezo mkuu, ni zaidi ya wale walimu ambao walikuwepo. Hapa tunaona kwamba Yesu anaangalia ndani ya moyo wa mtu, kwa sababu ombi la mtu huyu ni la kibinafsi zaidi au kichoyo namna fulani, kwa sababu haombi kwamba Yesu awaamue au awasaidie, bali anamtaja mwenzake kama ndiye mkosaji. Anajiona kwamba yeye ndiye mwenye haki. Maana moyo wake haupo katika kutafuta haki kati yao, bali ana msukumo wa uchoyo, ana msukumo wa ulafi, ana msukumo ambao anataka yeye apewe jambo lake. Mpendwa mtazamaji, tunapomwendea Mungu tunajifunza hapa kwamba Mungu yeye anaangalia, haangalii yale maneno tunayoyasema katika sala zetu, lakini anaangalia ndani ya mioyo yetu pia. Je, moyo wako ukoje? Je, nia yako ni ipi? Msukumo wako, lengo lako ni nini? Hicho Yesu anakiona au Mungu anaona tunapomwendea. Na kwa hiyo tukiangalia katika mistari hii wa 13 na wa 14, tunaweza tukajiuliza sisi pia kwamba je, tunamfanya Mungu au Yesu kuwa nani katika maisha yetu? Tumempa cheo gani Yesu? Katika ulimwengu tulio nao leo, watu wanampa Yesu nafasi tofauti tofauti, lakini nafasi ambayo tunapashwa kumpa Yesu ni ile nafasi ambayo Mungu anamtambulisha. Yesu anamtambulisha Yesu kama Mwokozi, anamtambulisha Yesu kama njia, kweli na uzima. Tunapomchukua Yesu kama Mungu anavyomtambulisha, tunapata ile baraka na ile neema ambayo amekuja nayo kwa ajili yetu. Katika mstari wa 15, Yesu tunaona kwamba anaangalia mbele yetu, aliangalia mbele ya huyo mtu, anatafuta chanzo au sababisho la shida au tatizo ambalo mtu analo. Yesu anajali hatima yetu, anajali umilele wetu. Kwa Yesu haangalii mwanadamu kama watu waliopo kwa muda tu kisha wanatoweka, lakini anamwangalia mwanadamu katika umilele wake. Kwa hiyo anaangalia kile kitu ambacho huyu mtu anakiomba kitamsaidia, kitamponya, anataka kumsaidia. Kwa Yesu anashughulikia tatizo halisi ndani yake, na ndiyo maana anaanza kufundisha juu ya choyo. Na huenda Yesu aliona kwamba ni hitaji ambalo ni hitaji kwa watu wote, kwa sababu akawaambia, akaanza kufundisha akisema kwamba jilindeni na choyo. Choyo ambayo maana yake ni kujilimbikizia mali. Choyo inaweza ikawa kujilimbikizia sifa, kujilimbikizia vyeo, kutafuta umaarufu na kadhalika. Na mpendwa mtazamaji, nilikuwa najaribu kumfikiria daktari. Unapoenda hospitali, unaweza ukawa unaenda unaumwa mahali, kumbe mahali pale ambapo unasikia maumivu sio pale ambapo pana tatizo. Tatizo inaweza ikawa sehemu nyingine, wewe unasikia maumivu upande mwingine. Lakini ukifika pale, daktari anachukua maelezo yako ndiyo, lakini pia anachukua na vipimo vingine. Utakuta anaagiza, hebu chukua uzito wa mtu huyu, hebu chukua mapigo ya moyo yanaendaje, hebu angalia joto la mwili likoje. Sasa katika hayo yote yanamsaidia yeye kupata uelewa wa hali yako ya afya, na anaweza kajua kwamba ana uhitaji gani. Sasa Yesu Yeye ambaye ni mwana wa Mungu au Mungu tunapomwendea yeye anasoma, kwa sababu yeye anaijua mioyo yetu. Hakuna jambo ambalo limefichika machoni pake. Kwa hiyo anapokuwa amesoma yale, anaangalia mfumo mzima, anaangalia mwelekeo mzima wa maisha yetu machoni pa Mungu. Kwa hiyo anasema angalieni, jilindeni na choyo. Sasa choyo ni nini? Choyo ni tamaa ya hali ya juu, aidha tamaa ya mali, uongozi, chakula, inaweza ikawa ulafi na kadhalika. Ni kutaka zaidi na zaidi, na mara nyingi choyo inaendana na kutokuwajali watu wengine. Choyo inaendana na kutokujali haki za watu wengine, na hata kama sio haki tu, lakini pia kutokujali mambo ya watu wengine, kwa sababu mtu anaweza akawa na uhitaji, lakini mtu bado akataka awe navyo, na wakati mwingine hata hawezi kuvitumia vyote, na vingine vinaweza vikaharibika, lakini kwa sababu ya choyo unakuta kwamba hata waangalia watu wengine kwa sababu anajiangalia yeye. Kwa ni mfano wa ubinafsi au umimi, kwa kiasi kwamba unakataa makusudi ya kuwapa, unakataa kwa makusudi kuwapa watu wengine kile ulichonacho, au wakati mwingine hata wanachokistahili unaweza pia ukawanyima kwa maslahi yako mwenyewe. Na hapa tunapata somo katika mstari wa 15, mpendwa mtazamaji, kwamba tujilinde kwa sababu wote tunanyemelewa. Yesu alisema angalieni, jilindeni na choyo. Ukiambiwa ujilinde, manake hicho kitu kinanyemelea, kinapenyeza, kina namna ambavyo kinaweza kikakunasa. Kwa Yesu aliwaambia makutano wote kwamba wajilinde. Na mpendwa mtazamaji, sisi pia neno linakuja kwetu kwamba tujilinde na choyo. Tujilinde kwa sababu choyo inanyemelea, choyo inakuja, na wakati mwingine choyo inavamia. Kwa hiyo anasema kuweni makini. Wingi wa mali au kipato mara nyingi kinafuatiwa na majivuno, kinafuatiwa na kutokuwajibika, kinafuatiwa na starehe. Hivi ndivyo vikwazo ambavyo vinaleta au vinatokea katika maendeleo ya kiroho. Kwa hiyo Yesu anaonya na ameweka kanuni hapa, anasema uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Je, unataka uzima? Je, unataka maisha mazuri? Kumbuka kwamba maisha mazuri au maisha yaliyo bora hayatokani na kujilimbikizia mali na kutafuta kile usicho nacho. Maanake ni kwamba maisha yaliyo bora hayapo katika ubinafsi, hayapo katika kuwadhulumu wengine, hayapo katika kutokuwajali watu wengine. Kama unajilimbikizia kwa kutokuwajali watu wengine, unakuwa haumpendezi Mungu na unakosa zile baraka za Mungu. Mpendwa mtazamaji, baraka ya kweli inatoka kwa Mungu. Mungu ambaye ndiye mpaji wa vipawa vyote. Vipawa vyetu vyote vyema vinatoka kwa Mungu, na tunapompa Mungu nafasi ndipo ambapo tunapata zile baraka ambazo yeye anatupatia. Mpendwa mtazamaji, ninatamani nisome mstari mmoja katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 3. Mstari huo unajenga zaidi katika sehemu ya pili ile ya maombi au mahitaji ambayo tunapeleka kwa Mungu. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mpendwa mtazamaji, ni mstari ambao unaonyesha kwamba mtu anaweza akawa hata anaomba kwa Mungu au anafanya bidii akitegemea baraka, lakini kwa sababu maombi hayako vizuri, basi hatupati yale ambayo tunayaomba. Ni kweli mtu anaweza akawa hamchi Mungu, lakini akapata vitu vingi anavyovihitaji, lakini Yesu hapa anaonyesha juu ya baraka ya rohoni, kwa sababu waweza kuwa na vingi, lakini kama alivyosema kwamba baraka ya kweli au maisha yaliyo bora, maisha yenye mafanikio ambao ndio uzima, anasema havitokani na wingi wa vitu alivyo navyo mtu. Baraka ya kweli na ambayo mtu anayo kutoka kwa Mungu ni pale ambapo anaishi kwa hofu na kumtanguliza Mungu na kuwajali watu wengine. Mpendwa mtazamaji, ninapokwenda kumaliza somo hili, napenda tutafakari juu ya lile ambalo Yesu alilisema. Yesu anasema kwamba baraka ya kweli na uzima wa kweli haumo katika vitu tunavyovikusanya, haimo katika choyo, haimo katika kujilimbikizia, lakini imo katika kuweka mahusiano yetu na Mungu yaweze kuwa mazuri na pia kuwajali watu wengine. Hicho ndicho kinachotupa kibali machoni pake. Tunapomaliza, mpendwa mtazamaji, tupate nafasi ya kutafakari na kumruhusu Yesu aweze kuwa mtawala wa maisha yetu. Mpendwa mtazamaji, kama hujawahi kutoa maisha yako kwa Bwana Yesu, ni Yesu pekee ambaye anaweza akayafanya maisha yako yaweze kuwa na neema anayoisema. Nitakwenda kufanya maombi haya na wewe pia unaweza ukafuatisha ili uweze kupatana na Bwana Yesu aweze kutakasa maisha yako na aweze kukupa ile amani na ile baraka ya kweli. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa maneno yako. Ninaomba Bwana ukatakase moyo wangu ili nia yangu, mawazo yangu, msukumo ndani yangu ukapate kibali machoni pako, e Baba, ili Bwana nikaweze kupata ile baraka uliyoikusudia katika maisha yangu. Maana Bwana, maisha yaliyo bora hayamo katika wingi wa vitu ambavyo tunajikusanyia. Ninaomba baraka ya kweli Mungu ambayo inatoka kwako. Nisaidie kuwa na maisha yenye kukupendeza wewe. Nisamehe dhambi zangu Bwana. Nisamehe kila namna ya uovu katika maisha yangu. Unipe kukucha wewe, kukupenda wewe na kukutumaini wewe. Tangu sasa Bwana, ninayatoa maisha yangu kwako. Ninakushukuru kwa kunipenda, ninakushukuru kwa kunijali. Katika jina la Yesu Kristo, amen.